Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi ndio mjue ya kwamba these are the real things, they should happen according to your faith. So nikawaacha waende kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao wenyewe. Hiyo ni verse 12. Verse 13 akasema, mtu kama haja backslide, laiti watu wangu wangenisikiliza na Israel angeenenda katika njia zangu. I wish they could not have backslidden. What would have happened to them? Anasema verse 14, ningefanya nini? Their enemies should have been subdued to them. Ale Biblia inasema mtu ambaye haja backslide anaweza kupima temperature yake na enemies wake. Ukiona adui zako wameamuka sana, umeanza kuwakaribia. Ukiona adui zako wamekwisha, wamekuwa wadogo, ni distance umeenda ndio wamekuwa wadogo. Si wadogo, ni kuenda umeenda sana in God. That's why they become smaller. Lakini ukiona wamekuwa bigger, you have come near them. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii mimi naona nyinyi mkiwa wadogo, maana niko ka distance kutoka kwenu, lakini nikikukaribia naona wewe ni mtu mkubwa, na mimi nikikukaribia unaona mimi ni mtu mkubwa. So the same, as you come closer to the world, your enemies become very big. As you go away from them far, far, they become smaller and smaller. Na kuna mahali unaweza kufika in the spiritual world uone adui hakuna, mpaka ukiangalia hivi unasema there is no enemy in sight. Ni kwenda umeenda sana, you have left them very far. But kwa sababu ya sisi kutojua ya kwamba I'm backsliding, unaangalia unaona adui zako ni magiants, majitu, mpaka unaangalia hivi unasema sasa Mungu nitasurvive namna gani? Ni wewe uko karibu na border. Na ningependa niseme wakati Israeli walikuwa pale mpakani wa Red Sea, they saw Pharaoh, waliona Farao, na Farao alikuwa mkubwa sana na jeshi lake na magari yake, lakini as they went far and farther from Egypt, they never saw Pharaoh again, na hawakuona gari za Egypt. So unaweza kujipima na behavior ya adui zako. Kuna mahali nilikuwa ninasoma kwenye Old Testament ambayo inasema wafalme wa zamani, ni kitabu cha Judges, wakitumikia Mungu adui zao walikuwa wanafinyiliwa, wanakwisha. Wakikataa kutumikia Mungu, Mungu alikuwa anainua adui zao wanakuwa wakubwa. The same case ili happen kwa David. Akiwa na Mungu, Goliath hakuna. Saul kwa sababu hana Mungu, Goliath ndiye huyo mkubwa. Wanajaribu kuvaa mpaka silaha, wanasema hii mtu atatumaliza, but David came with God. There was no Goliath. Hiyo hiyo kajiwe ya kuua Goliath si rahisi kuua mtu kama huyo na jiwe. Hiyo ni Mungu. Hiyo jiwe lilikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.